Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video yako, then turn on notification. Siku ya jana ilikuwa ni siku nzuri sana na special kutoka kwa CEO wa WCB Wasafi, namzungumzia Diamondplatnumz, kwa sababu jana alikuwa anasherehekea siku yake ya kuzaliwa akiwa anatimiza miaka 29 tangu amezaliwa, na siku hiyo iliambatana pamoja na kufungua rasmi nyumba yake mpya aliyoijenga, na watu walienda kutembelea pale, wasanii wenzie na wafanyakazi wenzie wa WCB pamoja na Wasafi Media walitembelea pale kwenda kuangalia na kuikagua nyumba yake hiyo ikiwa katika hatua za mwisho, na lilipigwa bonge moja la party ya nguvu kusherehekea siku yake ya kuzaliwa. Kubwa zaidi ni kwamba Diamond tayari amepewa uambasada mwingine ukiachilia na ule uambasada aliopewa pamoja na mvinyo ambao unafahamika kama Luc Belaire ambao makao yake makuu ni nchini Ufaransa. Diamond jana amepewa uambasada pamoja na klabu ya mpira inayoshiriki ligi ya Tanzania bara inafahamika kama Simba Sports Club, na alipewa uambasada huku akikabidhiwa na keki kutoka kwa msemaji mkuu wa Simba Sports Club anafahamika kama Haji Manara. Diamond pia ameshakuwa ni ambasada wa pili ukiachia uambasada wake wa mvinyo huo wa Luc Belaire, na sasa hivi ni ambasada wa Simba Sports Club Worldwide. Diamond anaendelea kula mashavu, au sio bana? Kwa habari kama hizi hapa, fanya kucheck na sisi kupitia Theminutestv YouTube, tunafahamika hivyo. Fanya kusubscribe YouTube channel yetu inafahamika kama The Minutes. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video yako, then turn on notification.